Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ama katika hotuba nyingine ya Imam ambayo ni hotuba ya 154 ambayo yadhkuru fiha fadhailu ahlul bait, anataja fadhaila ahlul bait. Nadhani ni ukurasa wa 285 wa kopi hii ya Nahjul Balagha ambayo ninayo. Imam anazungumza juu ya ahlul bait. Tumsikilize anasema nini? Anasema wanadhirun qalbil labib bihi yubsiru amadahu, yule mwenye kutazama, mwenye kutafakari kwa moyo ambao ni moyo wenye busara, yubsiru amadahu, anajua wapi target, ile lengo liko wapi, anajua umbali wake, anajua wapi hasa palipokusudiwa. Wayaarifu ghaurahu wa najdahu, anajua njia yake, anajua namna ya kwenda huko kulikokusudiwa. Dai daa, muhitaji ameita tayari. Warai raa, na mchungaji ameshachunga. Fastajibu lidai, muitikieni yule mlinganiaji. Wattabi'u rai, na mfateni mchungaji. Hayo ni maneno hawezi kuyaelewa isipokuwa mwenye akili timamu. Kisha anasema kad khadhu bihara alfitani, anawasifu watu wale waliokuwa hawakumfuata dai wala hawakumfuata rai, hawakumfuata dai mlinganiaji ambaye ni mtume, wala rai wala imam ambaye ni mchungaji, ndio yeye Ali bin Abi Talib. Alafu asema kwamba Ali hakudai jambo lake. We Ali beiti gani? We Ali beiti gani? Ya akhi, tuacheni, someni, fanyeni utafiti. Mkiambiwa haya mnasema mnatukanwa. Mnatukanwa nini? Mnaambiwa ukweli. Kad khadhu bihara alfitani, hawa watu hao waliokwenda Saqifa na wengineo, khadhu bihara alfitani, wameingia katika bahari za fitna. Wa akhadhu bil bid'i duna sunani, wakafuata bid'a wakaziacha sunna. Mtume kakwambieni bwana, man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu, kasema la yanbaghi an adhhaba, haiwezekani mimi niende, illa an takuna khalifati min ba'di, isipokuwa wewe uwe ni khalifa baada yangu mimi. Na riwaya ambayo ni hasanun sahih. Naam, waliacha sunna bwana. Nana hayo ndiyo maneno ambayo anayasema Imam Ali ambaye mnajaribu kupotosha maneno yake. Wa arazal mu'minuna, wale Waislamu wale mu'minuna wale wakawa wako chini ya hofu, wakawa hawasemi, hawawezi hata kusema. Halafu mnasema kwa nini hawakusema wengine? Kwa nini masahaba wengine hawakusema? Walikuwa na thubutu, hawakusubutu kumtetea Uthmani. Watakuja kusubutu kitu gani? Wanataka dhalun, wakawa wale waovu ndio wasemaji wakubwa. Almukadhibuna, waliokadhibisha ujumbe wa mtukufu Muhammad, wakazua mengine. Ndio maana yake mtume anaambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui mtume yapi walioyazua, huyajui yapi walioyazua. Na imamu anaendelea kusema nahnu shi'ar wal ashab, sisi ndio shi'ar. Wajua shi'ar, maana yake bango lile, bango ambalo watu wanalisoma katika maandamano lile, ni alama. Sisi ndio alama, sisi ndio naba adhim, sisi ndio alama hasa ya Uislamu. Wal ashab, na sisi ndio watu wake mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wal khazanatu, na sisi ndio hazina. Wal abwabu, na sisi ndio milango. Ahlul Bait wanasema wao ndio milango, wewe unakuja kukataa. Umekaa umeshiba pilau yako, unakataa maneno ya Imam Ali, unapotosha maneno ya Imam Ali. Imam anasema wal khazanatu, sisi ndio hazina. Wal abwabu, na milango. Wala tu'tal buyutu, na milango haiendewi tu hivi hivi, illa min abwabiha, na nyumba haziendewi hivi isipokuwa kwenye milango yake. Ahlul Bait ndio milango. Faman ataha min ghairi abwabiha, yeyote atakayoziendea nyumba bila kupitia kwenye milango yake, summiya sariqan, mtu huyo ataitwa kuwa ni mwizi. Sasa mnawafata mijizi ambayo imeingia katika nyumba kwa kupitia kupanda ukuta au kwa kubomoa nyumba za watu, nyumba milango ya nyuma, na bayani kaumu we, bayani kaumu we, alladhina bayao. Mara nyingine inasikitisha sana wallahi. Samahani jamani, lakini inachekesha. Imamu anadai mengine, anakuja mtu anadai mengine. Anafasiri vibaya, alimradi tu atoke na natija kwamba wale ndama ambao kawanywa ndani ya moyo wake asiweze kuwatapika. Watoweni hao ndama katika nyoyo zenu, rejeeni katika fitra. La yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhu illa munafiq, hakupendi wewe Ali isipokuwa mu'min, wala hakubugudhi isipokuwa munafiq. Kila siku Ali we, Ali we, Ali, Ali kakufanyeni nini? Mtume alikuulizeni.
Madha turiduna min Ali, hivyo mnataka nini hasa kwa Ali? Kwa hivyo anasema faman ataha min ghairi abwabiha, atakayezendea nyumba hizo bila ya kupitia kwenye milango yake, summiya sariqan, mtu huyo huitwa kuwa ni mwizi. Sasa mnapowafuata mijizi, naona inakuwa wewe umemfuata mwizi shekhe, hujampata mwenye, hujamfuata mwenye nyumba, umekuwa ni mwizi, umeingia katika nyumba ya watu bila kupitia mlango wake, wala hujapewa ruhusa kupita huko. Kisha imamu akamaliza kwa kusema kwamba fihim karaimul Quran, hao wana karaim, ukarimu wa Qur'an, elimu za Qur'an wanazo wao. Wahum kunuzur rahman, na wao ndio hazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In nataqu sadaqu, wakisema wao husema kweli. Wa in samatu lam yusbaqu, wakinyamaza hawatanguliwi. Tamtangulia Imam Ali wewe, alafu ujifanye kwa ni binadamu. Falyasduq raid ahlahu, na aseme kweli yule raid ahlahu, yule raid awaambie watu wake ukweli. Waliyuhdhir aqlahu, na ihudhurishe akili yake. Waliyakum min abnai al-akhirah, na awe ni katika watu wa akhira, si watu wa dunia tu. Fa innahu minha qadima wa ilaiha yanqalibu, kwa sababu alitokea huko, wa ilaiha yanqalibu, na huko ndio mwisho atakakokwenda. Kwa hivyo hayo ndio maneno ya Amiri al-Mu'minin. Naam, ama katika hotuba ya 162 iliyoko katika ukurasa wa 305 na 306 wa kopi ya Nahjul Balagha ambayo iko mbele yangu, swala hilo pia aliulizwa Imam Amir al-Mu'minin. Mara nyingi masuala haya yanaulizwa ulizwa, narudia tena kwa sababu ya watu ni wajinga, hawakusoma Nahjul Balagha na wanajifanya kwamba wanajua. Nimesema laiti kama wangekuja kwa kutaka kujua, akawa wanauliza kwa kutaka kujua, sio kwa ajili ya kushindana na Mashia au kwa ajili ya kupambana, basi uwanja wa elimu ungekuwa ni mpana sana. Kwa hivyo swala anaulizwa Amir al-Mu'minin hapa, naona li baadhi ashabihi wa min kalami lahu, miongoni mwa maneno yake Imam Ali, li baadhi ashabihi, kwa baadhi ya wenzake, masahaba zake, wanafunzi wake, wafuasi wake. Waqad saalahu, mmoja alimuuliza, kaifa dafa'akum qaumukum, vipi watu wenu nyinyi kaumu yenu ili kuondosheeni jambo hili la ukhalifa, an hadha almaqam wa antum ahaqu bihi, na nyinyi mlikuwa ni wa haki zaidi kwa ukhalifa na kwa uimamu. Kwa hivyo watu wakati huo hao ni matabiina au masahaba waliokuwa pamoja na Imam Ali walikuwa wakiamini hivyo hivyo. Kwa hivyo leo mshia ati akiamini kwamba Ali alikuwa ni ahaqu bil khilafa, kwamba haki yake zaidi juu ya ukhalifa, kwamba yeye ni khalifa shar'i, khalifa kisheria wa Mtume, watu wanashangaa humo ndani katika kumbi hizi leo. Sasa hizi ni akili mgando ambazo tunazizungumza kila siku. Kwa hivyo imamu anajibu mwenyewe kwenye Nahjul Balagha. Sasa maanake siku hizi wameishika Nahjul Balagha, we Nahjul Balagha, we mnaijua Nahjul Balagha, mmeisoma Nahjul Balagha, mmeichambua Nahjul Balagha. Sasa imamu anasema katika hotuba yake hiyo ya 162 akimjibu huyo mtu wa kabila la Bani Asad, anamwambia ya akha Bani Asadin, ewe ndugu wa kibani Asad, innaka laqaliqun alwadhin. Naam, yani alikuwa ana qalaq kidogo, ana mashaka huyu, kwa nini, vipi watu wake walimpiga vita wakamuondoa wakati yeye ni khalifa zaidi, ni haki yake zaidi ya ukhalifa. Tursilu fi ghairi sadadin wala kabad, anamwambia wala kabad dhimamatu sihr wa haqqul mas'alati waqad ista'lamta fa'lam. Naam, alimsifu huyu kwa sifa zake huyu akhi wa Bani Asad, na asema anayo haki ya kuuliza. Sasa umeuliza, fa'lam, tambua sasa, anamwambia amma al-istibdadu alaina bihadha almaqami wa nahnu al-a'launa nasaba. Sikiliza vizuri, nyinyi mashekhe mnaojitia hamnazo, mkacheza ngoma mtakazo. Naona imamu anajibu yeye mwenyewe, sisi hatuna haja kumjibia imamu. Imamu anajibu amma al-istibdad alaina, ama huko kutukandia sisi, wakatuwekea mguu, wakatudhulumu, bihadha almaqam, juu ya utawala huu, juu ya cheo hichi cha ukhalifa, wa nahnu al-a'launa nasaba, pamoja na kwamba sisi tuna nasaba ya juu. Ahlul Bait hao shekhe Banu Hashim wana nasaba ya juu. Wal ashadduna birrasuli nauta. Unaona sasa sisi ndio tuliojilazimisha kumfuata mtume kwa kila jambo. Wal ashadduna birrasuli nauta, anasudia Ahlul Bait, sisi tulikuwa ni ashadduna birrasuli nauta. Fa innaha kanat atharatun, fa innaha kanat atharatan shahat alaiha nufusu qaumin. Angalia ibara anazozitumia Imam Amir al-Mu'minin, anasema ni choyo, chuki, dhulma ilifanywa, shahat alaiha nufusu qaumin, nafsi za watu na Zilikuwa zimetawala na choyo chao na chuki zao na dhulma zao zimetawala juu ya jambo hili la utawala. Anakuja kusema wapi Ahlul Bait, Ahlul Bait gani sijui, katamka hayo dhidi ya utawala Abubakar na Umar na Uthman. Ya akhi, hizi ndio Nahjul Balagha, si mwaitaka Nahjul Balagha? Kwa hiyo tunakupeni yale aliyozungumza mwenyewe Amir al-Mu'minin katika Nahjul Balagha, asema fa innaha kanat atharatan shahat, na Mwenyezi Mtume anatumia maneno yale yale ambayo yametumiwa na Qur'ani Imam Ali, waman yuqa shuhha nafsuhu fa ulaika humul muflihun, kuonesha kwamba kuwa na shuha ni kitu kibaya. Na neno hilo limetumika katika surati al-Hashr nadhani aya ya 9 inayosema walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Na hivi ndivyo walivyofanya Ansar. Kwa hakika Ansar pamoja na kwamba walikuwa na utaka ule ukhalifa, lakini walipokuja Abubakar na Umar na wengineo wakaona wacha tuwaachie, yani sifa zao wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hawa ndio Imamu Amir Mu'minin anawazungumza hawa baadhi ya muhajirun waliokwenda pale. Kwa hivyo asema katumia ibara hii kwamba shahat alaiha nufusu qaumin, na Qur'ani inasema waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Wale ambao wanajiepusha na huo uchoyo katika nafsi zao, basi hao ndio wenye kufanikiwa. Lakini hawa hawakujiepusha na uchoyo huo, wakenda pale wakavamia ukhalifa, wakawavamia Ansari, wakajifanya wao ndio wenyewe na imamu akasema laqad taqammasaha fulanun, akaivika ilo guo la ukhalifa fulani. Kisha Amiri Mu'minin anasema wasakhat anha nufusu akharin, wengine nafsi zao na wao zikawa ziko taabani, wanautaka wa ukhalifa. Walhakamu Allah, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhukumu. Walma'wadu ilaihi yaumal qiyama. Kwa hivyo yanarudia, yeye ndiye atakayerudiwa siku ya Kiyama. Unafikiri mtu mwenye kusema neno kama haya atakubaliana na ukhalifa wa Abubakar na Umar? Wallahi tunajidanganya, mnajidanganya. Kwa hivyo kauli zenu kwamba wapi alibeti gani sijui alibeti gani alibeti gani, haya maneno hamyasomi nyinyi, lakini mtasoma wapi? Mnaweza hata kusoma Nahjul Balagha nyinyi? Kazi yenu nkushindana tu katika makumbi haya. Unashindana kitu ambacho hukijui. Sasa mtu ambaye elimu yake yote amemezeshwa vipeperushi vya ma internet na ma Facebook, ukienda katika akaunti yake ya Facebook imejaa vipeperushi, anaviweka vipeperushi, kila anachopewa vipeperushi na mabwana zake anakiweka. Ndio elimu yake yote iko kwenye vipeperushi. Ndio maana yake ikawa kila wakati anarusha vipeperushi tu, elimu yake yote iko chini ya vipeperushi, wakati alitakiwa aende akafanya research mwenyewe namna gani Amir al-Mu'minin amesema katika Nahjul Balagha. Mara haina sanadi we, haina sanadi we. Tumekuwekeeni kitabu kizima kinaitwa Masadir Nahjul Balagha wa Asaniduhu. Muangalie wapi Sharifu Radhi amenukuu hotuba hizi za Amir al-Mu'minin katika vitabu vya Kisunni na katika vitabu vya Kishia, na nyingi ya hotuba hizi na maneno ya Ali bin Abi Talib ameyachukua kwenye vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Ushahidi wa hayo angalieni juzuu 4 hizo za kitabu Masadir Nahjul Balagha wa Asaniduhu. Naam, ndugu Waislamu, katika hii hotuba ambayo Sheikh wetu Sheikh Khatib Baghdadi anaishadidia sana kwamba ndiyo ati inayothibitisha kwamba Imam Ali anathibitisha usahihi wa ukhalifa wa Abu Bakar na Umar na Uthman. Hii ni hotuba sio tu kama Sharif Radhi ameichukua kwenye vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa, bali ni hotuba ambayo ina sanadi. Kwa hivyo mnapotuuliza sanadi ya Nahjul Balagha, tunarudi tena katika nukta hii hii, tunakwambieni kwamba nyinyi mmefilisika kwa sababu hamfanyi bahthi ambazo ni za kielimu, bali utafiti wenu wote ni kwa ajili ya kupambana na Mashia, na hii inawafanya mnafilisika kidalili. Kwa hivyo ukiangalia kitabu cha Al-Futuh, wengi wenu mtakuwa hata kukisikia hamjakisikia, na waliokisikia hata hawajakiangalia vizuri. Hichi ni kitabu kilichoandikwa na Allama Abu Muhammadin Ahmad bin A'tham Al-Kufi. Huyu ni msunni huyu, na alikufa katika mwaka 314 Al-Hijri. Kwa hivyo ni kitabu cha zamani sana cha Ibn A'tham Al-Kufi. Nuskha nilionayo hapa ni juzuu ya pili ukurasa wa 440, 494 na 495. Kuna hiyo barua ya Amir al-Mu'minin, nimeamua niitoe katika kitabu cha Ahli Sunna wal Jamaa, msiendelee kufikiria kwamba haya ni maneno tu ameyaandika Sayyidi nini Sharif Ar-Radhi, kama wengi wenu kwa ujahili wao wanadhani ni hivyo. Naam, nimekuleteeni vitabu vinne, mujaladi 4 za Masadir ya Nahjul Balagha ili msome mpate kuelewa kwamba Haya si maneno tu kwamba Sayyid Sharif Radhi ameyaandika, bali amenukuu kwenye vitabu tofauti vya Ahlusunna wal Jamaa na vitabu vya Kishia. Kwa hivyo masadiri ya Nahjul Balagha ziko na sanadi za riwaya zilizomo na hotuba za Nahjul Balagha na maneno ya Imam Ali zina masadiri yake, zina sanadi zake. Kwa hivyo hii kusema kwamba hakina sanadi we, hakina sanadi we, huyo ni shekhe wenu Sheikh Google amekudanganyeni. Sasa tukisoma katika hiyo barua ambayo shekhe wetu Sheikh Khatibu anaizungumza sana kama ilivyonakiliwa katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, Sharifu Radhi alizikatakata hotuba nyingi mpaka akakata na sanadi ili kitabu chake kisiwe kirefu. Kwa nimeamua niilete hotuba hii, barua hii kwa ukamilifu kama ilivyo katika kitabu hiki cha Kitabu al-Futuh cha Allama Abi Muhammadi Ahmad ibn A'tham al-Kufi. Kwa hivyo nitasoma kitabu chake juzuu ya pili ukurasa wa 494 kama nilivyokuambieni, dhikru kitabi Ali radhiyallahu anhu ila Muawiya. Qala fanazala Ali radhiyallahu anhu ala al-minbari wa dakhala ila manzilihi. Anaanza mwanzo kwamba Ali alishuka katika mimbari, alikuwa anahutubia, akaingia nyumbani kwake. Thumma daa bidawatin wa qirtasin, kisha akaomba kichupa cha wino, kile chombo cha wino na karatasi. Wakataba ila Muawiya kitaban, akamwandikia Muawiya barua. Naam, nuskhatuhu, kopi yake ni hiyo, anaielezea sasa. Ameanza na nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa katika Nahjul Balagha itakuwa hakuna hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim katika barua hiyo, kwa sababu amekatakata sana. Min Abdillahi Ali Amiril Mu'minina ila Muawiya bin Sakhar. Maneno haya pia hayako katika ile aliyoiandika Sayyid Sharif Radhi. Amma ba'd, asema amma ba'd, fa inna bai'ati, hakika bai'a yangu mimi, lazimatuka, inakulazimu wewe Muawiya, wa ana bil Madina wa anta bisham, hali mimi nikiwa Madina hapa na wewe uko Sham, bai'a yangu, bai'a yako kwangu mimi inakulazimu, ni lazima unipe bai'a. Ndio anakuja kwenye hicho kipande ambacho bai'ani qaumu we bai'ani qaumu anachokirudia nia. Unaona? Wadhalika annahu, Imam anasema hayo ni kwa sababu bai'ani alqaumu alladhina bay'u Abu Bakr wa Umar wa Uthman, walionipa bai'a mimi ni ile kaumu ambayo iliwapa bai'a Abu Bakari na Umar na Uthman, kwa sababu hawa ndio waliomchagua Muawiya kuwa ni governor. Unaona? Na Muawiya alitoa bai'a ya watu hawa akiweko Sham, kwa hivyo anampa ilzamu alhujja hapa. Wadhalika annahu bay'ani alqaumu alladhina bay'u Abu Bakr wa Umar wa Uthman, falaysa lishahid an yakhtar, yule aliyekuwa ahudhuria hapo yuko Madina alikuwa hana haki ya kuchagua tena, wala lilghaib an yarud, wala aliyekuwa hayupo naona kupinga hayo yaliyotendeka. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Imam Ali alikuwa pale Madina, naona hakuwa yeye na khiari yoyote, hakuwa na kuchagua, hakuwa na khiari, kwa sababu alilazimika kutii yaliyotendeka. Maana ni fujo, fujo, kutiwa hofu, kama alivyosema katika barua nyingine ambazo nimezisoma maksudi, nimezisema barua nyingine, nimezisoma hotuba nyingine, ili wenye akili timamu watafakari. Wala lilghaib an yarud, na ndio manake hata Muawiya alipochaguliwa Abubakari au Umar au Uthman hakufanya radi yoyote, alikubali tu. Kwa nini sasa naona anakataa kutoa bai'a kwa Ali? Sasa wa amma Uthmanu, aliyosema sasa, ama huyo Uthmani faqad kana amruhu mushkilan ala nas, amri yake ilikuwa ni mushkil kwa watu, watu walipata mushkil na utawala wake. Almukhbiru anhu kal'ama wasami kalasam. Naam, kwa hiyo huyo anayoeleza juu ya swala hilo ni kama ni sawa sawa na kipofu, wasami na aliyosikia ni sawa sawa na kiziwi, aliyeambiwa anayesimulia swala hilo ni sawa sawa na kwamba yeye ni kipofu, wasami na mwenye kusikia ni sawa sawa na kwamba ni bubu. Wakad abahu qaumun falam yakbaluhu, wengine walimtia aibu huyo Uthman hawakumkubali. Wa ahabbahu qaumun falam yansuruhu, wengine wakampenda lakini hawakumnusuru wakati alipokuwa anahitajia kulindwa na kupewa nusra. Wakadhabu shahid wattahamu alghaib, wakasema kwamba wakamtuhumu kwa uongo yule aliyekuwepo aliyeona matukio. Wattahamu alghaib, na wakamtuhumu aliyekuwa hayupo. Hayo ndio mambo yaliyotokea wakati wa Uthman. Wakad bay'ani an-nas bai'atun amma, anamwambia Muawiya sasa, bai'a yangu mimi ilikuwa ni watu wote ama, bai'a ya wazi wazi, kulikuwa hakuna figisu figisu kama bai'a ya Uthman au bai'a ya Umar au bai'a ya Abu Bakar. Kwa hivyo Imam anajitoa, bai'a yake ilikuwa watu wote walitoka wote wakenda wakampa bai'a Imam Ali. Man raghiba anha marika wa man taakhara anha mahiqa. Unaona, yoyote aliyepinga bai'a yangu, atakayepinga bai'a yangu atakuwa huyo marika, katoka katika khairi. Wa man taakhara anha mahiqa, atakayechelewa pia atakuwa ni amekengeuka.
Fa aqbil al-afia wa'mal ala hasbi ma katabtu bihi, basi kubali hiyo kheri na uyafanyie kazi haya niliyoyaandika. Wassalam na salam. Qala thumma tawiya alkitab wa dafa'ahu ila al-Hajjaj bin Amru bin Uzziya al-Ansari, akaikunja barua akampa huyo al-Hajjaj bin Amru. Wa wajjahu ila Sham ila Muawiya, akamtuma kwenda Sham kwa Muawiya kumpa barua hiyo. Sasa ukiisoma barua hii utakuta kwamba Amir al-Mu'minin anazungumzia ilzamul hujja, kwamba wewe pamoja na kwamba uko Sham unalazimika kunipa bai'a mimi, kwa sababu yeye Muawiya aliwapa bai'a watu hawa wakati uko Sham. Sasa inakuwaje leo anashindwa kutoa bai'a kwa Imam Ali? Na hawa hawa waliompa bai'a Abubakar na Umar na Uthman ndio hawa hawa unaona waliompa bai'a yeye. Kwa hivyo kuna kitu gani sasa anachokingojea kutoa bai'a? Hiyo ilikuwa ni mawqifi ilzam al-hujja. Sasa mwisho huku anaeleza falamma warada kitabuhu ala Muawiya, ilipomfikia barua yake wa Muawiya, faqara'ahu, akaisoma, warafaa ra'sahu ila rasul, akanyanyua uso wake kumtazama Hajjaj bin Amru yule mjumbe wa Imam Ali alayhi salam. Waqal, akasema Muawiya, adhunnuka mimman qatala Uthman bin Affan radhiallahu anhu, nadhania kwamba wewe ni katika wale waliomuua Uthman. Angalia mtu katumwa kupeleka barua, Muawiya anaanza kumtuhumu mjumbe wa Imam Ali kwamba ni miongoni wa watu waliomuua Uthman. Faqala al-Ansari, yule Ansari akasema, wa ana adhunnuka ya Muawiya, na mimi nakudhania wewe Muawiya, mimman stansarahu Uthman falam yansurhu, ni miongoni wa watu ambao Uthman alikuomba msaada na hukumpa msaada huo, hukwenda kumkingia kifua dhidi ya watu waliomuua. Walakin khadhalahu wa qa'ida anhu, lakini ni miongoni mwa watu waliokaa kitako wakaida na wakampuuza na hawakumshughulikia kumpelekea jeshi kumnusuru. Hiyo ilikuwa ni jawabu kubwa sana kwa Ansari kumpelekea Muawiya, kwa sababu wewe vipi khalifa wako anazungukwa na maadui, maswahaba wote wako Madina wasiweze kupigana na wale waliokuja kuizunguka nyumba ya Uthman, wala Muawiya aliyokuwa gavana wa Sham anayetafuta damu ya Uthman leo hakupeleka jeshi Madina kwenda kumnusuru Muawiya. Qala faghadiba Muawiya, Muawiya akakasirika, min dhalik, kutokana na hayo. Waqala irji, akamwambia rudi, idhan ila sahibika, rudi kwa mtu wako huyo Ali, bighairi jawabu, bila kutoko, sikupi jawabu lolote mimi. Fa inna rasuli, hakika ya mjumbe wangu, fi atharika insha Allah, atafuata baada yako wewe. Qala fansarafa al-Ansari, akasema akaondoka yule Ansari, ila Ali, kwa Ali radhiallahu anhu, wa akhbarahu bidhalik, akampa habari hiyo. Inaonyesha wazi kwamba Muawiya alikuwa hana ulazima wa kutafuta damu ya Uthman bila ya kutoa bai'a kwa Imam Ali. Huu ulikuwa ni uadui wa dhahiri shair kwamba tangu zamani walimuweka mbali na Saqifa asiwe yeye ni khalifa. Unaona, ingawa alikuwa hahitaji Saqifa, alikuwa anahitajia tu kwamba watu wote waende wakampe bai'a. Kama pale alipokufa Uthman, wote walikwenda katika nyumba yake, kila akitoa mkono wake, akikunja mkono wake, wanaukunjua mkono wake kwa nguvu, wanamlazimisha akubali bai'a. Kwa hivyo angefanya hivyo tokea mwanzo, mambo si yangekuwa mazuri tangu mwanzo, lakini wakawaacha watu wanafanya figisu figisu zao. Leo wanalalamika kutaka kuprove, kuthibitisha ukhalifa wa Abubakar wa Umar. Sasa kama ukhalifa wa Abubakar na Umar, mnahangaika nini leo kuuthibitisha? Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.